Jaji mmoja katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani ametupilia mbali rufaa ya Rais Donald Trump ya kutaka mamilioni ya kura zilizopigwa kwa njia ya posta katika jimbo hilo zitupiliwe mbali. Kwingineko, serikali ya Ethiopia imesema haitashauriana na viongozi wa jimbo la Kaskazini la Tigray katika juhudi za kukomesha ghasia zinazokumba eneo hilo.
Serikali ya Ethiopia haina nia ya kushauriana na viongozi wa jimbo la Kaskazini la Tigray ili kutafuta mwafaka wa kukomesha ghasia zinazoshuhudiwa humo. Viongozi wa bara Afrika wamekuwa wakijaribu kushawishi serikali ya Ethiopia kufanya mashauriano na viongozi wa jimbo la Tigray. Mamia ya watu wameripotiwa kufariki kwenye ghasia hizo na wengine wengi kuachwa bila makao. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kwamba ghasia hizo huenda zikaibua mzozo wa kibinadamu. Siku ya Ijumaa, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye ni mwenyekiti wa Muungano wa Afrika, alitangaza kubuniwa kwa kamati ya marais wa zamani watatu kuongoza mashauriano, lakini serikali ya Ethiopia imekataa pendekezo hilo. Wanajeshi wa serikali wametoa miji kadhaa iliyokuwa mikononi mwa viongozi wa jimbo hilo, na juma lililopita walisema wako tayari kutoa mji mkuu wa jimbo hilo Mekele. Kwingineko, raia wa Burkina Faso walishiriki kwenye uchaguzi wa urais hata ingawa vituo vya kupiga kura katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo vilisalia kufungwa kwa kuhofia mashambulizi ya wanamgambo. Rais Roch Marc Christian Kabore, ambaye ametawala Burkina Faso tangu mwaka 2015, anawania muhula wa pili uongozini, lakini anakabiliwa na upinzani wa waniaji 13. Takriban wapiga kura 400,000 hawakusajiliwa kutokana na kudorora kwa usalama. Mashambulizi ya kikatili yamewalazimu zaidi ya raia milioni 1 kutoroka makazi yao katika muda wa miaka 2 iliyopita. Kampeni pia zilisitishwa kwa saa 48 wiki iliyopita kufuatia uvamizi mkali wa wanajeshi kaskazini mwa nchi hiyo. Mwishowe, jaji mmoja katika jimbo la Pennsylvania nchini Marekani ametupilia mbali rufaa ya Rais Donald Trump ya kubatilisha mamilioni ya kura zilizotumwa kwa njia ya posta katika jimbo hilo. Jaji Matthew Brann alisema rufaa hiyo haikuwa na ushahidi wa kutosha na haikufaa. Hatua hiyo ambayo ni pigo kwa juhudi za Trump za kubatilisha kuchaguliwa kwa Joe Biden inatoa fursa ya kuidhinishwa kwa kura katika jimbo la Pennsylvania juma lijalo. Biden anakadiriwa kushinda uchaguzi huo kwa kura za majimbo 306 dhidi ya 232 za Trump.